Habari ya wikendi, mtazamaji wa Simulizi Media. Wakenya asubuhi ya leo wameweza kubaki wakijiuliza kama Rais William Ruto atabaki na msaidizi huyu wa zamani wake Uhuru Kenyatta katika Ikulu. Enzi za Rais William Ruto zimeanza kupamba moto kufuatia kuapishwa kwake Jumanne kumrithi mstaafu Uhuru Kenyatta. Kama vile mabadiliko mengine ya serikali, rais mpya anatarajiwa kuja na timu yake ya washirika wanaoaminika kuongoza enzi zao. Kwa kuzingatia damu mbaya kati ya Dr. William Ruto na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta katika kipindi cha kuelekea uchaguzi mkuu wa tarehe 9 Agosti, watu wengi wanatarajia mkuu huyo mpya wa taifa kuwaondoa washirika wa karibu wa mtangulizi wake. Mawasiliano ya Ikulu ikiwa ni moja ya nyadhifa zenye faida kubwa nchini, anayeshikilia nafasi hiyo kwa sasa ni Kanze Dena ambaye aliteuliwa mnamo mwaka wa 2018. Kanze Dena alikuwa mmoja wa watu mashuhuri sana wakati wa utawala wa Uhuru. Kama msemaji wake Uhuru, alikuwa akifanya mawasiliano kwenye kiti cha mamlaka, lakini kwa kuwa bosi wake sasa ameondoka, nafasi yake inaweza kuwa hatarini. Akiwa ndiye aliyekuwa mwanahabari wake Dr. William Ruto wakati wa kampeni, Hussein Mohammed anapendekezwa kumrithi Kanze Dena katika Ikulu. Hivi mpenzi mtazamaji, una yapi ya kusema kuhusu swala hili la Rais Ruto? Hivi mkuu wa nchi atachagua kuambatana na aliyekuwa msemaji wa Uhuru Kanze Dena au atamchagua Hussein Mohammed? Jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu swala hili. Na basi ni hayo tu kwa sasa. Bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media. Karibu.